Watazamaji wa nchi yetu ya Tanzania pamoja na nchi jirani, leo hii mnaongea tena na Dr. Saidi alimaarufu nimezoeleka kuitwa Msitu Mnene, tiba asili na tiba mbadala. Leo hii nimewaletea tena dawa ambayo inatibu kwa asilimia kubwa kabisa tatizo la nguvu za kiume. Hizi dawa zinazotibu tatizo la nguvu za kiume zipo aina mbili. Kuna aina hii unaoiona niliyoishika hapa, inaitwa Nzagamba ya Mkaya. Nzagamba ya Mkaya ni dawa yenye nguvu za kiume yenye bunduki mbili, na kuna dawa inayoitwa Mlinzi. Mlinzi ni dawa inayolinda heshima ya mji. Kwa maana hiyo, nataka niwathibitishie kwamba kuwa kila mwanaume ana nguvu za kiume, isipokuwa kuna vitu ambavyo vinasababisha mwanaume apungukiwe nguvu za kiume, nazo nazizungumzia kwa ufupi. Ukiwa una tabia ya kujichua, unapojichua basi zile chemical za sabuni zinapoingia kwenye tundu la ume zinaenda kuzofisha na kuleta madhara ya kutokuimarika kwa mishipa ya nguvu za kiume, hatimaye kuwa hafifu. Kwa hiyo unayejichua kwa mafuta, we fikiria mtu ukimniga roba anatoa macho mpaka anawaniwa na watu kwa kuomba msaada, na wewe umeniga sehemu ya uume, unaichua kwa nguvu mpaka unahakikisha umemaliza haja yako ambayo ulikuwa unaitaka. Ni kuziuaua kabisa mishipa za nguvu za kiume. Na ukatembea na mwanamke ambaye yuko blidi, ile kemiko ya damu inapoingia kwenye tundu la uume inaenda kuleta madhara ya kudhoofisha nguvu za kiume. Ukatembea na mtu wa jinsia mbalimbali, utembea hata na mwanamke, hata wale wanaotembea kinyume na maumbile, hata na mwanaume mwenzie, hata kama atajitahidi sana kuweka usafi, naonyesha hapa kwenye kipimo cha kidole, ataingiza vidole kiasi namna ya kusafisha kwenye njia ya haja kubwa, lakini na uume ukisimama una urefu kama hapa ninavyopima kwenye mkono wa kwangu. Kwa maana hiyo, ina maana uume utaenda kwenye masalia ya haja kubwa, nayo vile vile yakiingia kwenye tundu la uume yanaenda kuzofisha mishipa za nguvu za kiume. Ukiwa una madonda ya tumbo yanapunguza nguvu za kiume. Ukiwa una presha inapunguza nguvu za kiume. Ukiwa una kisukari inapunguza nguvu za kiume. Ukiwa una bawasiri inapunguza nguvu za kiume. Bawasiri hiyo kwa wenzetu wa kanda ya Ziwa wanaita mang'ombi. Sisi kwa wakazi wa mkoa wa Tabora tumezoea kuita mgongo wa kutoka, nao unachangia kupunguza nguvu za kiume. Ukiwa una michango mikali inayounguruma, unaingia kwenye utupu wa mwanamke, michango inaunguruma, nayo inasababisha kupunguza nguvu za kiume. Ukiwa una mshipa wa ngiri, nao unachangia 100% kupunguza nguvu za kiume. Kwa tafasiri hiyo, ndiyo maana nimeizungumzia hii dawa. Hizi dawa zote zinaimarisha bwana mishipa ya nguvu za kiume na kurudia uilijali wako kama ulivyokuwa awali. Na vile vile hii Nzagamba ya Mkaya hii hata Uzalishaji wa mbegu za kiume kama ulikuwa umekuwa hafifu, hii inakuja kuboresha, kutoa na takataka zote za makemiko kama breed nilizozizungumza zote, kujichua kwa sabuni hii inakuja kutoa hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kwa mtu mwenye matatizo kama hayo akutane na mimi Dr. Saidi aweze kupata hii dawa na tatizo la kwake liweze kumwisha. Lakini vile vile kwa siku ya leo nina maongezeko ya mawakala ambao nimewaongeza baadhi ya mikoa. Kuna huyu wakala wa Sengerema. Sengerema iko kwenye jiji la Mwanza. Kwa hiyo huyu wakala wa Sengerema anatambulika kwa jina la Mahmudu Hassan Jumbe. Duka lake liko kwenye msikiti wa wilaya pale, ambao unaoitwa Mnawala. Anapatikana kwenye namba ya 07 69 26 89 92. Nairudia hiyo namba ya wakala wa Sengerema 07 69 26 89 92. Wakala mwingine aliyeongezeka ni wa Bariadi. Bariadi ambayo kwa sasa hivi inatambulika kwa jina la Simiyu, makao makuu ya mkoa pale, stendi ya zamani. Kama uko kwenye eneo hilo la stendi ya zamani, lakini anatambulika kwa jina la Alfa Rashidi Hassan. Kibanda chake ukivuka barabara ya lami ya stendi ya zamani, kuna duka limeandikwa Mwanzo Mgumu, sema bei ustazi, yani limeandikwa Mwanzo Mgumu sema bei ustazi, jirani na stendi ya zamani. Anapatikana kwa mawasiliano yafuatayo: 0755 870269. Namba nyingine 0753 33 72 na 15. Kuna wakala mwingine msaidizi wa jiji la Dodoma anaitwa Johari Saidi, anakaa anapofanyia shughuli zake ni barabara ya sita, karibu na eneo wanaoita Vunja Bei. Aidha unaweza ukampata sehemu moja inaitwa Kikuyu ya Image. Mawasiliano yake ya simu ni 06 53 22 69 na 16. Nairudia namba ya wakala msaidizi wa Dodoma 06 53 22 69 na 16. Ndugu wasikilizaji, kwa kipindi hiki nilichokichukua kifupi cha kuwafahamisha mawakala walioongezeka katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na kuwajulisha hii dawa ya nguvu za kiume kwa wale wenye matatizo hayo. Mimi mwenyewe naishi Tabora, jirani na Masjidi Jihadi, eneo la mtaa wa Kizigo hapa Wanzali. Nyumba yangu iko macho ya jua, ni ya pili kutoka Masjidi Jihadi katika mkoa wetu wa Tabora, katika kata ya Ng'ambu. Namba zangu za simu ni 015831389. Namba nyingine 07 54 64 85 98. Nairudia ya awali ya Tigo 0715 831 389. Nairudia na ya Voda 07 54 64 85 98. Karibuni sana wateja, mkutane na mimi Dr. Saidi muweze kupata dawa na muweze kutatua matatizo yanayowasumbua. Dawa ninazo nyingi, na dawa za madonda ya tumbo zinatibu 100%, dawa za uzazi kwa kina mama, dawa za bawasiri, dawa za mapigo ya moyo, presha, kisukari, dawa za tezi dume, dawa za vikojozi na dawa za fangasi sugu na dawa za UTI, typhoid, malaria, minyoo aina ya amiba na magonjwa ya zinaa, na dawa za mapepo kwa wale watu wanaohangaishwa na mapepo ambao ni mashetani mabaya. Karibuni sana kusudi muweze kupata hizo huduma. Kwangu mimi Dr. Saidi, asanteni sana kwa kunisikiza.